Ni mateso. Usimpende mtu kwa sababu anakupa, penda maisha aliyo nayo. Kama mume wako ni masikini, muombee Mungu amtetee, atakuja kuwa tajiri. Kama mume wako hana kitu, muombee atakuja kuwa na kitu. Kama mume wako hana nyumba, muombee atakuja kuwa na nyumba.
Maisha ya mwanaume yanainuliwa na mwanamke. Maisha ya mwanaume yanatetewa na mwanamke.
Maisha ya mwanaume yanang'arishwa na mwanamke. Mwanaume anayetunzwa na mke wake anaonekanaga tu, maana hazeeki. Kama wakwako amezeeka, upande wako kuna kasoro.
Sasa mshangilie Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndiyo sababu ya mume wako kung'aa.
Amen. Wakati mume wako hana kitu, ndio wakati wa kutuma meseji nyingi. Unamwambia kila wakati mume wako, mume wangu, hongera, hongera, usiogope utapata. Akirudi nyumbani, unajua hana, mkimbilie, mkumbatie, mtie moyo.
Jamani, susema amen. Hebu mshangilie Yesu.
Ukiona leo tunalala njaa,
Kimbia kwa mama yako, mwambie mama, naomba unga. Mama yako yuko mbali, una marafiki, waambie nihifadhi kwa tarehe ya leo, mume wangu hayuko vizuri. Ficha siri ya maisha yako,
acha kufunua. Amen. Kuna watu wanawaona watu wa ajabu. Umefunua siri mpaka ile ya ndani, mpaka ile ya ndani.
Kanisani unakwenda, makofi unapiga, sadaka unatoa, mchungaji anajua siri zako, washirika wanakujua, mitaani wanakujua. Maana ya kuokoka ni kupata akili. Pata akili ya kuhifadhi siri zako. Jamani, kama kuna mtu mmoja amenielewa na asema amen.
Mume hawezi kuchakaa.
Kila siku mume wako anaitwa kijana. Kijana. Amen. Anaitwa nani? Kijana. Mume wako amechoka kuliko Yeremia. Na mimi sichoki. Mimi napendwa kuliko wako. Yeah.
Mimi sichoki.
Amen.
Mimi sichoki.
Siku nikichelewa safarini, message zinazomiminika. Hello my, where are you? I miss you.
Nakuja, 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 nakuja.
Nimekumisi, fanya haraka.
Ukifika ndani unakumbatiwa, unabusiwa, unapelekwa chumbani. Wakwako umefanya nini hivyo?
Wakwako ulifanyaje? Ulifanya nini? Wakwako anakuja, anakaa mpaka kwenye kiti. Angalia nisaidie.
Mke wake yuko pale.
Arabose.
Tena wengine bila kuogopa, mama ana chumba chake, baba yake.
Kwa hiyo hawaonanagi. Ni kama mke na shemeji yake. Shemeji sasa msiitane tena baba na mama, muitane shemeji. Shemeji shikamoo, shemeji habari yako. Haleluya.
Kuna watu wamenuna hapa, endelea kununa tu, lakini Yesu akubadilishe. Hebu fanya namna hii, kama umenuna, kama umenuna, endelea. Jamani, amen.
Somo la leo lakini likoje? Hebu mwangalie jirani yako muulize somo likoje hapa. Amesemaje? Amesema kwa kweli mpaka mifupa inapasua. Maana si hata siku moja kumpa mume wangu maji. Wanaenda engelena.
Peleke, usiogope.
Usiogope. House girl ampikie, amfulie nguo, ampelekee.
Usimwambie hata wewe unakula kidogo unampa. Lakini siku house girl akigeuka kwa mke,
Usiseme shetani shindwa. Ni kwamba tu mwambie house girl endelea.
Hakuna mwanaume. Hakuna nani?
Hakuna mwanaume ambaye hahitaji kupendwa. Hakuna mwanamke ambaye hahitaji kubembelezwa.
Hivi unanielewa hapo? Kila mwanaume anataka kupendwa, mwanamke kubembelezwa.
Uliwahi kumuona mwanaume anashikwashikwa huku kubembelezwa? Lakini mke wako ili ateke akikasirika, una mbele unabonyeza huku, utaona tu.
Mambo yatachenji. Wako wapi Watanzania wanaosema amina katika jina la Yesu? Hebu mshangilie Bwana hapa. Kama kuna mtu ananielewa.
Mwanamke ili acheke lazima umshikeshike, mke wangu, my love. Hata kama alikuwa amenuna miaka 9 iliyopita baadaye. Lakini mwanaume anahitaji tu kupendwa.
House girl, sikiliza, nani?
We, mwambie shughulika na familia,
lakini wewe shughulika na mume. Mume wako anakwambiaje? Sina tamaa. Hana tamaa.
Kwa hiyo house girl atoe nguo mbele yake. Kuna kitu nitasema alafu wote mtanirushia mawe. Hapo nikimaliza naenda kwa
Sema amina kama unanielewa hapo. Mwambie jirani yako Yesu akubadilishe. Mwambie jirani yako Yesu akubadilishe. Ndoa nyingi sio shetani, ni watu kuto kujielewa. Hebu naeleweka jamani? Ndoa nyingi 100% sio pepo, watu hawajielewi. Amen. Watu wafanye nini? Hawajielewi. Hakuna mtu mwenye kuhifadhi mateso ya ndoa kama mwanaume.
Hebu angalia pale kitini kwako kuna wajane wangapi?
Angalia kuna wajane wangapi? Kwani wanaume tu wanakufa wanakufa wanakufa, mbona wanawake hawafi wengi? Yaani kila tukienda kuzika, baba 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 baba, mbona wanawake hawafi? Shida iko wapi? Mawazo. Mume anadaiwa milioni kuliko mtie moyo.
Naenda kwetu. Mimi siwezi kugongewa gongewa nyumba.
Kwani ile milioni alikula mwenyewe au mlikula wote? Mbona saa hiyo mlikula unatoa meno?
Ha?
Leo ni kulipa kuliko mtie mwenzako moyo kwamba vumilia mume wangu, tumuombe Mungu tupambane. Leo ni mawe.
Mimi naenda kwetu bana. Mimi siwezi kusumbuliwa sumbuliwa. Sikujua mimi nilikuwa nimewakataa wanaume wengi.
Kawakute basi.
Wewe mwenyewe umeshachakaa na watoto 9, nenda kawakute basi. Wakunipenda anipende Jumanne. Leo Yesu akuponye.
Sikiliza. Kuna neno moja wakati wa kufunga ndoa anasema nitakupenda wakati wa raha,